Zima mpaka ilivyofikia jioni ndo afadhali kidogo, moto umepungua, tukakaa tukaondoka. Leo asubuhi ndo tumekuja kuamua kutoatoa haya mabati kama unavyoona, kusafisha safisha ili tuangalie mali zetu zilizobakia kama hizi unavyoziona, kwamba tujue tunaziokoa vipi, tuzitoe, aidha tuamue kama kupima kilo kwenye skrepa au vipi.
Naitwa Sabina Punja, mfanya biashara katika kampuni ya Auction Mart Kariakoo. Nashughulika na biashara ya mantilie. Nipo mundani na muda wa miaka 7 sasa hivi, na ndio makazi yangu ambayo nategemea kupata kipato. Nasomesha na mikopo na watu ambao nyuma wananitegemea. Mimi mjasiriamali. Eneo hili limetokea jana saa 11 jioni mpaka tunatoka nyumbani tunafika hapa katika eneo la tukio, hamna tulichoambulia mpaka sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi hata hatuelewi tunapelekwa wapi, tunaelekea wapi, tunafanya nini kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunachoomba Mama Samia kama anatusikia, atusikilize, ajue anatusaidiaje mpaka sasa, maana hatuelewi chochote, hamna tulichotoa hata kimoja. Hela zimelala humu, mamisingi yamelala, masufuria yamelala, kuna watu karibia 10,000 humu ndani ambao tunategemea eneo hili. Kwa hiyo tunaomba kama anatusikia, kama anatusikiliza, kama kashapata habari atusaidie.
Naitwa Swale bin Omar Msoka, mtendaji mkuu wa Kariakoo Auction Mart. Awali ya yote nirudie tena kuwapa pole wafanyabiashara wa kampuni hii kwa hasara walioipata, haielezeki. Wamepata hasara kubwa mno. Lakini pili, hasara hii si sisi peke yetu na majirani zetu Big Bone wamepata hasara na wao imeungua jengo lao au majengo yao, lakini kuna Ahmad kule, kuna mtu anaitwa Rubea. Kwa maelezo, baada ya kufika hapa na baada ya kufanya uchunguzi kidogo, inaelekea kwamba moto wanautafsiri vibaya, maana nimeangalia leo sana, nimechelewa kuja hapa, nilikuwa naangalia Clouds TV. Wao wanaashumu moto umeanza Kariakoo Auction Mart, lakini ukweli wa mambo ukiangalia moto haukuanza Kariakoo Auction Mart. Moto ulianza katika jengo, inasemekana, mimi sikuona, lakini kwa taarifa nilizokuwa nimezipata, naamini vyombo vya dola vina uwezo wa kufanya uchunguzi wakapata ukweli, lakini ni useme ule ukweli ninaofahamu kwamba moto ulianza katika jengo la Rubea. Inasemekana kulikuwa na jenereta liliweshwa, uliporudi umeme lile jenereta likashindwa kujoka, ukashindana umeme wa TANESCO na umeme wa jenereta. Matokeo yake jenereta likafanya short, ukaruka moto kwa nguvu. Wenyewe ni mashahidi hapo, kunguru tu akigusisha nyaya hapo za umeme, umeme namna unavyoruka, yale macheche yakaangukia Kariakoo Auction Mart, ndiyo yaliyokuwa chanzo cha moto kwa ninavyofahamu, nilivyopata taarifa. Lakini vyombo vya dola vina nafasi kubwa ya kufanya uchunguzi kupata ukweli uliopo. Lakini nirudie kusema nasikitika sana, nasikitika sana na wafanyabiashara wangu. Na wajua wafanyabiashara wangu ni watu dhaifu wa uwezo, misingi yetu dhaifu. Kuna watu wanasema nimekuja na sufuria, nitaondoka na sufuria. Maanake aje hapa, akirudi hapa, akitoka hapa akienda nyumbani, ndio nyumbani kutapika. Sasa leo hali iliyotokea hii kwa kweli inanisikitisha.
Tumepokea kwa mshtuko mkubwa ajali hii ya moto imetokea maeneo yetu hapa. Kweli tunasema ni msiba wa mitaji. Mitaji yetu mingi imepotea. Tumeona moto ni mkubwa, umeunguza majengo, umeunguza biashara yote hapa, lakini umeunguza pia majengo ya jirani. Ni tukio ambalo limetokea, limetushtua. Tumekuja kuona wenzetu wamepata hatari kubwa sana, mitaji yao imepotea na imemaliza kila wanachokiona hapo. Moto umeteketeza kila kitu.
Hapa walikuwa wanauza vyuma chakavu, lakini mchanganyiko na yenye thamani mbalimbali, na ni soko kubwa ambalo lilikuwa linategemewa na maeneo ya hapa ya kuzunguka. Kwa hiyo mitaji yao ni mikubwa ambayo ilikuwa hapo, lakini imeteketea yote kama mnavyoona hapo. Hakuna kitu walichokitoa. Kwamba kikubwa anachoomba ni utulivu. Serikali ipo, kama umeona jana mkuu wa wilaya tulikuwa naye, mkuu wa mkoa alikuja na viongozi, mambo ya usalama yapo. Tutulie, tuangalie tathmini iliyoko hapa, chanzo ni nini cha moto huu, na ili tukomeshe swala kama hili lisitokee tena. Sababu sasa hivi Kariakoo imeshakuwa kama ni fashion fulani ya moto kutoka kwenye eneo hili, moto unatoka eneo lile. Tukumbuke mioto inavyotoka kama hivi inatupa hasara kubwa sana, waliokuwa ndani ya soko na nje ya soko pia, mitaji yao inapotea. Na ukiangalia mazingira ya biashara zetu, bado bima haikuwa rafiki, na hasa hao walipokuwa wanafanya hizi biashara zao nyingi ni zile biashara ambao hawakuzingatia bima. Kwa hiyo serikali ya mkoa pia lazima iangalie swala hili kwa ukaribu wake, na pia tukae na wafanyabiashara kwa pamoja, tujue namna gani tunaweza tukaokoa, lakini pia tuwarudishie imani, kwa sababu wengi wamekata tamaa. Kama unaona ilikuwa Jumapili watu wamekuja wakuta kila kitu kimeteketea. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana kupokea kwao, ila tumekuja kuwakaa na wao tukae kwa kushirikiana, hiyo tutafanya. Hatua za mwanzo kama hivi tumefika na tutakaa na mkuu wa mkoa baadaye, tukae tuangalie. Si kitu chepesi kukipokea, hasa unapoondoka wikendi Jumamosi, alafu Jumapili unakuta biashara ulikuwa unaitegemea imepotea, imeungua yote na moto, huna pa kwenda, huna pa kugeukia. Kwa hiyo kimbilio la kwanza ni serikali, na tumekuja sisi hapa kama viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara kwanza kuwafariji, tunawatia moyo, lakini pia tukae na serikali tuangalie namna gani tunaweza tukakaa na hao ndugu zetu walau walichokipoteza waweze kurudi kwenye biashara, lakini pia tujue chanzo ni nini na tukikomeshe, kwa sababu kama viongozi wa wafanyabiashara sasa swala la moto kwetu limeshakuwa kero. Tunataka tukae na uongozi wa mkoa, sio swala hili lizungumzwe alafu liishie kwenye makabati. Hapana, tunataka tujue chanzo cha moto ni nini ili tukomeshe, na serikali iangalie namna gani inaweza kuwasaidia pia hawa ambao ni raia wa Tanzania.
Naitwa Kamishina Msaidizi Mwandamizi Christina Sunga, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kizimamoto Ilala. Jana tarehe 1 majira ya asubuhi tulipata tukio la moto katika eneo soko la Kariakoo, lakini eneo hili maarufu kama eneo la Mnadani, eneo ambalo linauza spea mbalimbali za magari na spea nyinginezo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liliweza kufika eneo la tukio baada ya kupata taarifa kwa njia ya simu na vilevile ikaanza kupambana na kudhibiti moto ili usiendelee kuambukiza maeneo mengine. Lakini kama mnavyoona eneo hili lilikuwa katikati ya majengo ambapo njia za kupitia hazikuwa kubwa kuruhusu gari la zimamoto kuingia, hivyo ikaleta changamoto kubwa na uchelewaji wa kupambana na moto ambao ulikuwa ukiwaka kwenye eneo hili la soko la Mnadani nauza spea na vipuri mbalimbali vya magari na vyombo vingine vya moto. Kwa hiyo kushindwa kuingia kwa wakati kuweza kudhibiti moto kwenye chanzo, kwa sababu moto ulianzia humu, ilipelekea moto kusambaa kwenye majengo mengine, na eneo hili limezungukwa na majengo marefu ambayo haya majengo sasa yaliweza kuathiriwa kwa upande wa juu, kwa maana chini palikuwa na kingo za kuta ambazo moto haukuweza kutembea kwa kutambaa, ulitembea kwa kwenda juu, na ndio maana utaona ya majengo yaliweza kuathirika kwa juu. Kwa hiyo changamoto kubwa hapa ilikuwa ni namna ya kuingia ndani ya eneo ambalo kulikuwa na tukio na kuweza kudhibiti hilo tukio lisiweze kusambaa. Kwa hiyo huo muda wa kuanza kupambana kuangalia ni namna gani unaweza ukadhibitiwa, ndio muda ambao na moto ulipata fursa ya kuweza kuenea kwenye majengo yaliyozunguka eneo hili.
Labda tathmini yenu ni ipi sasa hivi? Labda kuna mtu, kuna majeruhi yoyote ama kuna mali zilizoharibika?
Mpaka sasa tuna taarifa ya majeruhi watano, mtoto mmoja na watu wazima wanne ambao waliwaishwa hospitali. Lakini upande wa tathmini ya mali, hasara na ni watu wangapi ambao wameathirika na janga hili bado inaendelea kufanywa kushirikiana na uongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara. Kwa hiyo wao kwenye jumuiya ile ndio watatupa taarifa kwamba hapa palikuwa na wafanyabiashara wangapi, wameathirika kwa kiasi gani, kila mmoja kwa eneo lake. Kwa hiyo baada ya tathmini hiyo kufanyika, na sisi tutaipata kupitia wao, lakini na wenye majengo ambayo yanazunguka soko hili nao wana jukumu sasa la kufanya tathmini ili tuweze kuwapatia ripoti ya kwamba ni nini walichopata hasara kutokana na changamoto hii ya moto, kwa sababu unaona kuna majengo ambayo yametuzunguka na yenyewe yameathirika kwa kiasi kikubwa. Na nichukue fursa hii kutoa wito kwa wananchi, wafanyabiashara ambao tuko eneo la Kariakoo kuhakikisha maeneo yetu ya biashara basi yanakuwa Yanaweza kufikika kwa haraka kwa huduma za kidharura. Inapotokea janga kama hili, basi tuweze kufika haraka na kuwe na njia zinazosababisha jeshi la zimamoto kuingia kwa haraka, na sio zimamoto tu, hata huduma ya ambulance, ya huduma za kipolisi, yani huduma zile za kijamii zote tuweze kufika haraka na kutoa huduma. Unapokuwa na mkwamo kama huu, inapelekea hasara kubwa ya mali, lakini wakati mwingine tunashukuru Mungu hakuna upotevu wa maisha, lakini kama lingeweza kutokea wakati wa mchana na shughuli mbalimbali zinaendelea, huenda pangekuwa na taharuki na upotevu wa maisha.